Warahmatullahi wabarakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ali na ahli zake pia. Kama ndio mara ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online, usisahau kugusa na subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili ufungue notification, na ukipendezwa na vipindi vyetu gusa alama ya gumba, gusa alama ya like na tusaidie kushare video zetu. Channel yetu tumeamua kutoa sadaka katika hali kama hii, tuwajuze yale ambayo yanatokea katika usingizi na mtu apate msingi wa kufahamu kile ambacho amekiona katika usingizi wake. Pia nikwambie kwamba kumekuwa na utaratibu wa kujibiwa comment kutoka klipu hii ndio tutajibu comment na kuendelea. Za huko nyuma tutakuwa tumeachana nazo kwa sababu I say ni nyingi sana, lakini pia hatuwezi kujibu comment za watu wote. Hapana, wote tunawapenda, tunawathamini na kuheshimu, lakini pia shughuli hiyo mfahamu ya kwamba anayefanya ni mtu mmoja. Comment 3,000 4,000 huko WhatsApp notification 4,500 mpaka 5,000 ni hatari kidogo, lakini bado kuna watu ambao wanakuja imo, mpaka nimeifuta kabisa hiyo imo yenyewe, maana huko ndio usumbufu muda wote, simu zinapigwa. Nimefuta kwenye simu yangu imo, usipate shida kunitafuta huko. Niwaambie ndugu zangu, tutajibu komenti zenu kutoka chini ya video hii, na sharti la kujibu komenti yako kwanza ulike video, alafu ndio comment. Na ukifanya hivyo mimi nitajua, kwa sababu sisi tunapata taarifa zote za channel. Pia tuwatake radhi, tumefanya live streaming lakini button ya sauti haikubonywa hapo. Kwa hivyo inshallah tutarejea kile kipindi, tutazungumza tena kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina saba, kisha tutazungumza na siri zake hayo majina saba tena. Mwenyezi Mungu ajalie kheri tufikie katika hilo. Kama title inavyosema hapo katika kioo chako, tunatazama tanathuru sha'ri fil manami, kupakatika nywele katika ndoto. Nywele za mtu zinapakatika, ni nini maana yake? Hii ni miongoni mwa ndoto ambazo sio nzuri kuona, ndoto ambazo sio ndoto nzuri kuona, na wala haipendezi mtu kuona ndoto hii. Kwa hivyo ukiona ndoto hii katika usingizi wako, nywele zako zinapakatika, basi ukiamka tu fanya yale tuliyoelekeza katika klipu za nyuma huko, kwamba hii ndoto isitokee. Mwenyezi Mungu atujalie na atuepushe na shari zake. Na niwaambie tuwe na utaratibu wa kutazama ndoto tafsiri zake hata kabla hatujaziota, ili zikitokea tusizisimulie, kwa sababu ndoto mbaya ukiisimulia ndiyo inatokea. Nadhani mnanielewa vizuri. Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe na shari. Ndoto hii ya kupakatika nywele kichwani ameniuliza moja ya ndugu zetu katika comment, sema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Mtavassy, nimeona nywele zikiwa zinapakatika, nywele za hapa mbele za mwanzo hizi zinapakatika, ni nini maana yake? Na mimi sitaki nizungumze tu kwa ajili ya kumaliza kiu yako ndugu yangu uliyeniuliza, bali nataka nizungumze ikiwa ni darasa pia kwa watu wengine. Hivi basi nitajibu kwa point kadhaa mpaka kwenye pointi yako nitafika. Ukiona nywele zinapakatika katika ndoto kichwa kizima, fa'lam annaka mashur, Fahamu, jua, tambua kwamba wewe ni mtu uliyerogwa. Hili hakusema Sheikh Muhammad ibn Sirin wala Sheikh Nablis. Hii ni tafsiri amani, yani mimi ndio nakwambia hiyo ndoto tafsiri yake ya kwanza itakuwa ni hiyo, mimi ninavyoona. Hii ni tafsiri amani. Lakini wanazuoni waliotangulia wamesema inaweza kujulisha dhiyaul mali, kupotea kwa mali. Dhiyaul mali, kupotea kwa mali au kuondokwa na cheo, kuondokwa na cheo, yani katika nafasi uliopo kikazi ukafukuzwa, ukatolewa, ukauzulishwa. Lakini pia ndoto hiyo hiyo ya kupakatika nywele hujulisha hamu shadid, majonzi makubwa. Nywele kupakatika sio jambo jema katika ndoto, sio jambo jema kabisa. Na kama ulivyoona wewe, hiyo muqaddamu rasi ndio nywele zinapakatika, zinadondoka, zinaanguka hapa mwanzoni mwanzoni hapa wa kichwa. Hii inajulisha kwamba utapitia udhalili. Ukiona nywele za hapa mbele mwanzoni zinadondoka, hiyo inaonyesha kwamba wewe utapitia udhalili, utapitia udhalili kwa watu wa nyumbani kwako. Mwenyezi Mungu akuepushe na hayo na ajalie uovu wa ndoto hii usikufike. Lakini tanathuru shar kulli kad yadullu ala mauti al-aqarib, kudondoka na nywele zote, kupakatika zile nywele zote zinapakatika, kunaweza kukajulisha mauti kwa watu wa karibu. Kuna baadhi ya watu wakasema ikiwa nywele ni za upande wa kulia huku basi ya watu ni wa kiumeni, upande wa kushoto huku watu wa kikeni. Lakini mimi nakwambia msiba msiba tu, nywele zikipakatika kichwani basi watu watakufa. Tajulisha hilo sha msiba kwa watu wa karibu yako. Lakini jambo la nane la kushika katika ndoto hii ya kupakatika kwa nywele kichwani ni mtu kupata hasara. Ni ndoto mbaya sana hii, inaweza kujulisha mtu kupata hasara kama alivyohabarisha hii ndoto Sheikh Muhammad bin Sirin, kupata hasara katika mali. Fa ala kulli hali laisa bimahmud, ndoto hii kuona katika ndoto kuiona njozi hii ndotoni, hakika ndugu yangu si nzuri ala kulli hali, na bishakili amni inajulisha uovu, mambo mabaya, madhila madhila kukufika. Lakini mwanamke salaa mwenye upara usingizini, huyu anaonyesha kupata fitna, anaonyeshwa kupata fitna. Lakini pia inaweza ikajulisha talaka kwake. Mwanamke huyu salaa aweza pewa talaka, kaachwa na mume, mahusiano kufa, wa halumajara. Kwa hivyo ndoto ya kupakatika nywele katika kichwa sio ndoto ya kimchezo mchezo. Kiona ukiamka asubuhi tu fanya Mwenyezi Mungu nilinde na shari ya ndoto hiyo, alafu kisha usisimulie. Sio ndoto nzuri kuona, sio ndoto nzuri kuona ndoto ya kupakatika katika ndoto, kupakatika nywele katika ndoto sio ndoto nzuri kuona. Basi niwe nimetekeleza jambo kuzungumza kwa uchache tanathur sha'r fil manami. Mimi pamoja nawe tukutane tutakapoirudia live streaming ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saba. Tutarejea kwa sababu tuliyoifanya waandazi hawa hawakubonyeza batani ya sauti, kwa hivyo wamenigharimu. Nitatumia muda mwingine na pia umetugharimu mimi pamoja na wewe ambao tulikaa, wewe ulitazama na mimi nilikaa Kawa wanazungumza na wenyewe pia wamejigharimu, kwa sababu walikaa nyuma wakisubiria matokeo ya kile ambacho hakijawa katika mlengo wetu. Inshallah, gusa alama ya subscribe kama haujafanya hivyo, gusa alama ya kengele, usisahau kugusa alama ya like. Tukutane kwenye clip nyingine tena inshallah.